Asema kwamba riwaya imepokelewa kwamba ameulizwa Imamu Zainul Abidin, ni imamu wa nne, mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mtoto wa al-Imamu al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ameulizwa, nini mtazamo wako kwenye Biharul Anwar, nini mtazamo wako juu ya Abu Bakari na Umar?
Sikiliza maneno haya kutoka katika Biharul Anwar. Inna li alayka haqqa ala tukhbiruni an hadhaini rajulaini Abi Bakrin wa Umara? Faqala huma kafirani kafirun man ahabbahuma. Nilimuuliza, huyu anasema nilimuuliza kuhusu hawa watu wawili, habari ya kuwa ni sahihi si sahihi watajua wao, lakini tunatoa maneno haya kutoka katika kitabu chao. Tuna zaidi ya vitabu 20, lakini leo nimeamua kuwaonja na kitabu hiki Biharul Anwar, katika vitabu vinavyohesabika ni mu'tamad kwa Mashia. Biharul Anwar juzuu ya 72 ukurasa wa 137, kitabu kina mijeledi 110. Alipomuuliza, mimi nina haki kama kijana wako ewe Ali ibn al-Hussein, waonaje ukanifungua nikawajua hawa watu wawili Abubakari na Umari? Ali ibn al-Hussein akamjibu, hao wawili Abubakari na Umari wote ni makafiri, na kila anayewapenda hao na yeye ni kafiri.
Kwanza kabla ya kuinakidi hii riwaya, akasema kwamba huma kafirani wa kafiru man ahabbahuma. Imam Zainul Abidin akasema hao ni makafiri wawili na ni kafiri mwenye kuwapenda. Alafu alivyokuwa mjanja na msanii, aonyesha wazi kwamba ajua kwamba riwaya hii mashia wenyewe wameidhoofisha, haina mashiko, ajua wazi, akakwepa, asema maswala ya sahihi sio sahihi, hayo sio kazi yetu.
Habari ya kuwa ni sahihi si sahihi watajua wao.
Jukumu lako ni kuielewesha jamii kwamba hii riwaya wenyewe wameidhoofisha. Sasa nataka niwafundishe kwanza riwaya hii ambaye ameuliza moja kwa moja kutoka kwa al-Imamu Zainul Abidin ni majuhulun, hajulikani. Moja katika vigezo ambavyo vyafanya riwaya ile kuwa ni dhaifu, haina mashiko, jambo la kwanza kabisa, mpokezi wa riwaya ile hajulikani. Riwaya imetoka kwa Hakimu Ibnu Jubair kutoka kwa Abi Ali al-Khurasani an maula li Ali ibn al-Husayn. Ni nani huyo maula? Huyo mjakazi wa Ali ibn al-Husayn hakuwa na jina. Moja katika vigezo ambavyo vinaifanya riwaya hii haina mashiko, aliyeuliza moja kwa moja kutoka kwa al-Imamu Zainul Abidin hajulikani. Hebu tuambieni nyinyi katika historia yenu, wewe uliyesoma hiyo riwaya, katika historia yako, Imam Zainul Abidin alikuwa na mjakazi mmoja? Imam Zainul Abidin hakuwa na mjakazi mmoja taban. Sasa ni yupi aliyekuwa mjakazi wa Imam Zainul Abidin anakwenda kumuuliza? Ni nani? Hii ni riwaya ambayo kwa mashia wenyewe haina mashiko. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, riwaya hii waliomuuliza Imam Zainul Abidin, ukiacha na huyo ambaye aliambiwa ni mjakazi wake, ni watu chungu nzima. Sasa tushike yupi? Aliyemuuliza ni Abu Hamza Thamali, moja katika watu walioambiwa akamuuliza Zainul Abidin. Abu Hamza Thamali hakuwa mtumwa wa Imam Zainul Abidin, alikuwa ni mmoja katika watu wa karibu wa al-Imamu Zainul Abidin katika wanafunzi wake, hakuwa mtumwa wa Imam Zainul Abidin. Kwa hiyo kuna mtumwa kisha kuna mtu mwingine ambaye ni Abu Hamza Thamali. Kwa hiyo riwaya hii we mwenyewe ulikuwa wajua wazi kwamba hii riwaya mbele za mashia haina nafasi, kwa sababu aliyepokea kwanza, jambo la kwanza ni mtu asiyejulikana. Jambo la pili, yaonekana imepokelewa na watu zaidi ya wanne, kila mmoja ni yeye ndo kenda kumuuliza Alimamu Zainul Abidin, Abu Hamza Thamali. Lakini pia imepokelewa na Sarwa ibn Kulaib, naye pia kamuuliza Alimamu Zainul Abidin. Sasa umewafundisha wa watu kwamba aliyekwenda kumuuliza Alimamu Zainul Abidin ni nani? Hii ni nukta namba moja.
Kukuonyesha kwamba riwaya ile haikuwa na usahihi wa 100%. Kwa hiyo si kila kinachoandikwa kwenye Biharul Anwar kwamba ndiyo msimamo na itikadi ya Mashia. Kinachoandikwa chaangaliwa, chaendana na dini, chaendana na Qur'ani, kitachukuliwa, hakiendani hicho kitaachwa kama kilivyo. Niliwahi kukusomesha katika darasa yangu ya kwanza na naendelea kukusomesha. Nilikusomesha kwenye darasa ile nikakwambia sio kila kinachoandikwa kitabuni kuwa ndio ubebe ndio itikadi ya watu. Nitakusomea kitabu nacho, hii hapa ni Sahihi Muslim, kitab lilimam Muslim ibn al-Husayn lilimam Abi al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj al-Kushairi an-Nisaburi. Huyu bwana amezaliwa mwaka wa 206. Al-Imamu Muslim ibn al-Hajjaj anaeleza riwaya, nataka uisikilize vizuri hii. Wewe ni mwanafunzi usielewa sana. Sasa naenda kawaambie, kawasomeshe kwamba na sisi kwenye vitabu vyetu wapo maswahaba msimamo wao juu ya maswahaba wengine ni makafiri. Ndani ya Sahihi Muslim, namba ya hadithi hii kwa mlolongo na mstari na utaratibu wa hadithi ni nambari 1758 ukifuata mlolongo wa zile riwaya. Sahihi Muslim, nenda kaangalie katika kitabu al-Jihadi wa Siyar, katika mlango babu hukmu al-fai, nenda kaangalie katika mlango huo katika riwaya nambari 1758, riwaya imepokelewa kwa Abdullahi ibn Muhammadi ibn Asma'i Adh-Dhubaiyu hadathana Juwairiyatu an Maliki an Zuhairiyu, na mpaka mlolongo mrefu wa hadithi. Sikiliza maneno mazuri haya, yamekuja mpaka kwa Khalifa Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab anawaambia, qala li Ali wa Abbasi ibn Abd al-Muttalib unshidukuma billahi alladhi biidhnihi taqumu as-sama'u wal ard, na waapiza mbele ya Mungu ambaye kwa kupitia yeye Mungu kuna simama mbingu na ardhi, ya kwamba Mtume alisema la nuwarithu ma taraknahu sadaqa, haturithiwi tunachokiacha ni sadaqa. Qala na'am. Faqala Umar inna Allaha jalla wa azza kana hassa rasulahu, Mwenyezi Mungu amempa mtume wake akamfanya ni mahasusu kwa jambo hilo. Nukta hii sasa, nukta ya msingi ni hii. Anawaambia Aliyu na Abbasi, faraaitumahu, aliposema Abubakari maneno haya, faraaitumahu kadhiban. Sikiliza maneno haya na yafasiri kwa Kiswahili fasaha kabisa ili wewe uelewe. Je, na haya tuwabebeshe kwamba ni itikadi yenu? Kuna Muislamu aweza kukubali haya? Faraaitumahu, wewe Ali na Abbas mkamuona Abubakarin kadhiban, muongo, athiman, mwenye dhambi, muongo kisha mwenye dhambi, ghadiran, mtu mwenye vitimbi. Yeye na dini vitu viwili tofauti. Khainan, mtu mwenye khiana. Huu ndio msimamo wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib na Abbas ibn Abdul Muttalib kwa mujibu wa al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj ndani ya Sahihi Muslim, ndani ya kitabu al-Jihad. Haya, ni Muislamu gani aweza kukubali haya? Je, utayasoma haya kwenye mimbari? Usiende kulalamika. Utakwenda kuwasomea watu haya kwenye mimbari na utawaambia na hii kuwa ndiyo itikadi yenu. Si kila kilichoandikwa tuwabebeshe watu kuwa ndiyo itikadi yao. Haya hapa ndani ya Sahihi Muslim. Right. Angalia, sio kwamba Ali ibn Abi Talib na Abbas kwa mujibu wa Muslim bin Hajjaj kwamba ilikuwa ni rai ya muda mfupi. Hapana. Rai hiyo walikwenda nayo mpaka akaaga dunia Abu Bakar ibn Abi Kuhafa. Sikiliza. Baada ya kuwaambia kwamba mkamuona ni muongo, wallahu ya'lamu innahu lasadiqun barrun rashidun tabi'un lilhaq. Hii ni rai ya Umar. Asema kwamba Nyinyi mlimuona muongo, rai yenu, yani rai ya Ali na Abbas ilikuwa Abubakari ni muongo, mwenye dhambi, tena ni mwenye vitimbi, alafu ni mtu mwenye khiana. Na mnajua makazi ya watu wenye khiana ni wapi? Mnajua makazi ya watu waongo ni wapi? Mnajua makazi ya watu wenye vitimbi ni wapi? Lakini Umar akawa amtetea, asema Mungu anajua kwamba alikuwa ni adilun rashidun tabi'un lilhaq. Hii ni rai yake yeye. Kwa hiyo ndani ya Sahihi Muslim imeandikwa rai ya al-Imam Ali bin Abi Talib pamoja na Abbas ibn Abdul Muttalib ni kwamba Abu Bakar alikuwa ni muongo, kama vile ambavyo imeandikwa kwenye Biharul Anwar. Hatukatai kwamba amesema al-Imamu Zainul Abidin kwamba hawa ni makafiri na ni kafiri mwenye kuwapenda. Mbaya zaidi, kwenye Biharul Anwar hadithi ile imedhoofishwa na maulama wa Kishia, lakini cha kusikitisha, kila kilichoandikwa kwenye Sahihi Muslim kwa mujibu wa itikadi yako wewe ni sahihi. Wasomeshe watu, wafundishe watu mafundisho ya vitabu vyao, usihangaike. Mashia wanasema hivi, wapi umewasikia? Mmesikia kwenye kitabu. Haya hapa ameandikwa kwenye Sahihi Muslim. Haitoshi. Baada ya kuwa msimamo wao kwa Abubakari ulikuwa ni huo, thumma tuwfiya Abu Bakarin, kisha akafishwa Abubakar. Wa ana waliyu rasulillahi wa waliyu Abi Bakarin, na mimi ndiyo walii wa mtume wa Mungu na ndiyo walii wa Abubakar. Faraaitumani. Maneno mazuri hayo. Wewe Ali na Abbasi, rai yenu kwa Abubakari mpaka amekufa, mliamini kwamba ni muongo? Haya yako ndani ya Sahihi Muslim. Kwa hiyo chukueni kwamba rai ya Ali bin Abi Talib kwa mujibu wa mwanachuoni wa Kiahli Sunna wal Jamaa aliandika kitabu sahihi Al-Imamu Abil Hussein Muslim bin Hajjaji Al-Qushairi An-Nisaburi ameandika kwamba rai ya Ali bin Abi Talib, rai ya Abbas bin Abi Talib mpaka Abubakari amekufa, rai yao kwamba ni muongo. Je, mwayakubali haya? Je, tuwabebeshe? Je, kuna Muislamu aweza kukubaliana na mambo haya? Je, tuwabebeshe kwamba ndiyo itikadi yenu hii? Hawakutosha hapo. Kisha anawaambia faraaitumani kadhiban athiman ghadiran khaina. Kwa hiyo wewe Ali pia vile vile na Abbasi mkaniona mimi ni kadhiban, ni muongo, ni athiman, ni mwenye dhambi, ni ghadiran, ni mwenye vitimbi, ni khainan, ni mtu mwenye khiana. Haya si maneno yako ndani ya Sahihi Muslim. Sahihi Muslim anaonyesha rai ya Ali bin Abi Talib. Je, ndiyo itikadi ya Waislamu hiyo? Kila kinachoandikwa kwenye kitabu, wewe umepewa vitabu 20 eh? Vitabu 20 umepewa, lakini umesoma kimoja tu, Biharul Anwar. Nenda kwenye kitabu cha mwanachuoni kinachoitwa kitabu cha mwanachuoni ambacho ameandika Ibn Kutaiba katika kitabu chake Al-Imama wa Siasa. Nenda kaangalie katika kitabu cha mwanachuoni Ibn Mas'ud katika kitabu chake Muruju Dhahabi. Nenda kaangalie kwenye vitabu hivyo, nenda kaangalie mazito yaliyoandikwa ni hawa mabwana juu ya hawa maswahaba. Je, ndiyo imani tuwaambie, tuwabebeshe mzigo kwamba ndivyo mnavyoamini? Bali kuna bwana mmoja aliwaswalisha watu, Walid bin Uqba, imeandikwa ndani ya Muruju Dhahabi. Walid bin Uqba alipokuwa ni gavana katika mji wa Kufa, pakaadhiniwa adhana, fakharaja mutafadhilan. Ngoja niisome ili uelewe vizuri, kichwa chako wewe akielewi ni kigumu mpaka usomewe. Fakharaja mutafadhilan, naam, fakharaja mutafadhilan wa huwa fi ghalailihi, akatoka kurupu kurupu akiwa ana maruweruwe ya pombe, ni sahaba huyo. Fataqaddama ila almihrabi, Fasalla binnasi arbaa, akawaswalisha watu swala ya alfajiri rakaa 4. Thumma iltafata ilaihim waqala lahum aturiduna an azidakum fa inni la ajidu fi jasadi nashata. Mwataka niwaongeze? Mimi na nguvu leo. Swala ya asubuhi mtu kawaswalisha watu raka 4 akiwa na maruerue ya pombe, na akawauliza mwataka niwaongeze kwa sababu mna nguvu? Haya, tuwaambie haya yapo kwenye vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa. Je, kuna Muislamu aweza kukubaliana na habari hizi? Je, tuwabebeshe kuwa ndiyo itikadi? Sasa unapotoa masala ya kielimu, zungumza masala ya kielimu, waelimishe watu, usiwaambie kwamba fulani asema hivi kwenye kitabu chao. Si kila kinachoandikwa kwenye kitabu ni sahihi. Kuna vingine vinaandikwa kwenye vitabu lakini haviingii akilini. Kuna vingine vinaandikwa kwenye vitabu sanadi yake si sahihi. Kuna vingine vinaandikwa kwenye vitabu havilingani na makamu na shani ya mtu. Kwa hivyo mnapopewa dhamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhamana yenu ni kwenda kuitengeneza jamii. Msiende kutuandalia jamii ambayo imekuja kwenye maulidi, jamii ile ije ipate mawaidha, ije isome. Jamii ile ambayo haitambui msimamo wao inaondoka pale. Mashia tujitahadhari nao. Yani anaondoka hivyo yeye, msimamo wake yeye hajui ni upi, elimu yake kuhusiana na mtazamo wake kuhusiana na masahaba hajui ni upi, mtazamo wake kuhusiana na Bwana Mtume hajui ni upi, lakini katoka huko aondoka pale. Mashia tuwe na tahadhari nao.